Wananchi wametuma salamu kutoka Afrika Kusini. Wananchi wametuma salamu kwa wapinzani wao wanaofuata kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Wananchi wamemkanda kocha Nasreddine Mohamed Nabi nyumbani bao 4-0. Wananchi wameikanda Kaizer Chiefs bila huruma katika uwanja wa nyumbani Toyota Cup, na wananchi ni mabingwa wa Toyota Cup. Wananchi wameonyesha mpira ambao mashabiki na wanachama Young Africans walikuwa wanatamani kuiona timu yao ikicheza kwa madoido na mdundo. Wananchi wametuma salamu kwa timu za ligi ya mabingwa barani Afrika, na hasa baada ya mchezo wa kutamatika, mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe anasema mengine ni maneno ya mitaani tu, ila wananchi wamesimama ise. Watu wanaongelea mabao au wakiwa wanapiga pasi zao. Hapana, mimi nawaangalia wakiwa hawana mpira. They are fucking so good. Djigui Diarra ni kipa na nusu kipa, halafu pia ni William Saliba mtupu, anakaa langoni lakini anatengeneza nafasi kwa mabeki wake kucheza, yaani anacheza kipa na beki, kipa na ndani. Djigui Diarra ni miongoni mwa magolikipa ambao wanaifanya Young Africans kuwa katika ubora ule ambao umeutazama siku ya leo. Tazama namna ambavyo anajiposition Young Africans wakiwa hawana mpira, tazama namna ambavyo anajiposition Young Africans wakiwa na mpira. Anapanda juu kabisa, anavuka ile laini ya 18 na kujiweka kwenye mazingira ambayo mabeki wake wanaweza kumpasia. Anaonekana kama beki wa mwisho akiwa na Young Africans kwenye mechi kama ya leo. Kaizer Chiefs wameshindwa. Djigui Diarra ni golikipa au ni beki wa kati ambaye anajivua kwenda kukaa langoni kuua offside, lakini mwisho wa siku wachezaji wa Young Africans wamemdhalilisha kocha Nasreddine Nabi, wamemdhihaki kwa kipigo kizito bao 4-0. Ni salamu tosha kwamba kocha Nabi, tunakupenda baba, lakini tunapofika uwanjani hakuna namna. Sisi tumekuja kucheza boli, sisi tumetumwa matokeo na wananchi kutoka Tanzania na lazima tufanye hivyo. Mwisho wa siku Young Africans wameibuka na ushindi mnono, ushindi wa mabao ambayo ameanza kufungwa kwa Prince Mpumelelo Dube akifunga bao la kwanza, bao la pili akafunga Stephane Aziz Ki, bao la tatu akafunga Clement Mzize, assist kutoka kwa Prince Dube, na bao la nne akamaliza mwamba wa dogo Stephane Aziz Ki na kuthibitisha Young Africans walikuwa lazi kutoa dola 500,000 kwa sababu wanajua Stephane Aziz Ki ni nani na kwa nini wanataka kumbakisha kwenye kikosi cha Young Africans. Mwisho wa siku wamefanikiwa katika kile ambacho walikuwa wanakitaka. Hakika hii inakwenda kuwa Yanga hatari zaidi. Just imagine. Benchi yupo Pacome Zouzoua Profesa, yupo Chama Clatous, yupo Mudathir Yahya Abbas, alafu bado ndani una vijana wanasukuma moto vibaya mno. Hakika hii ndio Young Africans ambayo msimu huu huenda tukashuhudia maajabu makubwa kama wachezaji wao hawatapatwa na injuries zozote. Ni mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe akigusia kiwango ambacho Young Africans wamekionyesha siku ya leo kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs Afrika Kusini, na wakiibuka na ushindi wa bao 4-0. Mchezo au kituo kinachofuata kwa Young Africans ni tarehe 4 ya mwezi wa 8, siku ya mwananchi. Unakosaje kutazama burudani kama hizi live kutoka pale? Wananchi wametuma salamu kutoka Afrika Kusini. Wananchi wametuma salamu kwa wapinzani wao wanaofuata kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Wananchi wamemkanda kocha Nasreddine Mohamed Nabi nyumbani bao 4-0. Wananchi wameikanda Kaizer Chiefs bila huruma katika uwanja wa nyumbani Toyota Cup, na wananchi ni mabingwa wa Toyota Cup. Wananchi wameonyesha mpira ambao mashabiki na wanachama Young Africans walikuwa wanatamani kuiona timu yao ikicheza kwa madoido na mdundo. Wananchi wametuma salamu kwa timu za ligi ya mabingwa barani Afrika, na hasa baada ya mchezo wa kutamatika, mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe anasema mengine ni maneno ya mitaani tu, ila wananchi wamesimama ise. Watu wanaongelea mabao au wakiwa wanapiga pasi zao. Hapana, mimi nawaangalia wakiwa hawana mpira. They are fucking so good. Djigui Diarra ni kipa na nusu kipa, halafu pia ni William Saliba mtupu, anakaa langoni lakini anatengeneza nafasi kwa mabeki wake kucheza, yaani anacheza kipa na beki, kipa na ndani. Djigui Diarra ni miongoni mwa magolikipa ambao wanaifanya Young Africans kuwa katika ubora ule ambao umeutazama siku ya leo. Tazama namna ambavyo anajiposition Young Africans wakiwa hawana mpira, tazama namna ambavyo anajiposition Young Africans wakiwa na mpira. Anapanda juu kabisa, anavuka ile laini ya 18 na kujiweka kwenye mazingira ambayo mabeki wake wanaweza kumpasia. Anaonekana kama beki wa mwisho akiwa na Young Africans kwenye mechi kama ya leo. Kaizer Chiefs wameshindwa. Djigui Diarra ni golikipa au ni beki wa kati ambaye anajivua kwenda kukaa langoni kuua offside, lakini mwisho wa siku wachezaji wa Young Africans wamemdhalilisha kocha Nasreddine Nabi, wamemdhihaki kwa kipigo kizito bao 4-0. Ni salamu tosha kwamba kocha Nabi, tunakupenda baba, lakini tunapofika uwanjani hakuna namna. Sisi tumekuja kucheza boli, sisi tumetumwa matokeo na wananchi kutoka Tanzania na lazima tufanye hivyo. Mwisho wa siku Young Africans wameibuka na ushindi mnono, ushindi wa mabao ambayo ameanza kufungwa kwa Prince Mpumelelo Dube akifunga bao la kwanza, bao la pili akafunga Stephen Aziz Ki, bao la tatu akafunga Clement Mzize, assist kutoka kwa Prince Dube, na bao la nne akamaliza mwamba wa dogo Stephen Aziz Ki na kuthibitisha Young Africans walikuwa lazi kutoa dola 500,000 kwa sababu wanajua Stephen Aziz Ki ni nani na kwa nini wanataka kumbakisha kwenye kikosi cha Young Africans. Mwisho wa siku wamefanikiwa katika kile ambacho walikuwa wanakitaka. Hakika hii inakwenda kuwa Yanga hatari zaidi. Just imagine, benchi yupo Pacome Zouzoua Profesa, yupo Chama Clatous, yupo Mudathir Yahya Abbas, alafu bado ndani una vijana wanasukuma moto vibaya mno. Hakika hii ndio Young Africans ambayo msimu huu huenda tukashuhudia maajabu makubwa kama wachezaji wao hawatapatwa na injuries zozote. Ni mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe akigusia kiwango ambacho Young Africans wamekionyesha siku ya leo kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs Afrika Kusini na wakiibuka na ushindi wa bao 4-0. Mchezo au kituo kinachofuata kwa Young Africans ni tarehe 4 ya mwezi wa 8, siku ya Mwananchi. Unakosaje kutazama burudani kama hizi live kutoka pale?